Hallelujah. Hallelujah. It is done in the mighty name of Jesus. Hakuna mtu atakaye kuzuia. Mlango ambao Bwana amefungua, amefungua, and it is permanent in the mighty name of Jesus. Amen. Sasa kazi yako ni kuamini peke yake. Ambie jirani, amini tu. Amini tu na itakuwa katika jina la Yesu. Hata kama uliingia umefuatwa na wachawi, season ya wachawi imeisha. Season ya wachawi imefika mwisho. Ni season yako ya kuinuka na kuangaza. Ni season yako ya kuchukua urithi wako. Ni season yako ya kuchukua territory ambayo Bwana amekupatia. Inua mikono yako juu. Ni kuamini tu. Hata wale wako huko nyuma, ni kuamini tu. Mungu ameshaachilia na hakuna laana, hakuna sauti, hakuna waganga wachawi watakaozuia hatima yako katika jina la Yesu. Haleluya! Hakuna mtu atazuia hatima yako. Inua mikono yako juu. Nasikia tu mbingu imefunguka. Ninasikia we are operating under open heaven. Ninasikia chochote kimeachiliwa hapa kimekuwa katika jina la Yesu. Ninasikia unaenda kuinuka na kuangaza. Your life is turning around. Maisha yako yanabadilika, yanachukua mwelekeo mpya katika jina la Yesu. Ile Shiloh nyingine tukikutana, tutakutana watu tofauti, watu ambao wamebarikiwa, watu ambao wameinuliwa, watu ambao wana wimbo mpya. Hallelujah. I prophesy in the name of Jesus that you are receiving a new beginning. Wale ulikuwa unatafuta msaada, unapokea msaada wako katika jina la Yesu. Milango inafunguka kwa wepesi katika jina la Yesu. Hallelujah. Nakwambia hii ni Shiloh yetu ya sita. We have seen the faithfulness of God. Tumegonga milango na milango imefunguka. Tumeomba, tumeona majibu. Tumetafuta, Mungu ameonekana. Natangaza katika jina la Yesu, mahali umetafuta unaenda kupata katika jina la Yesu. Milango ambayo umebisha inaenda kufunguka katika jina la Yesu. Mahali ulikuwa umefika mwisho, hapo ndio Mungu anatengeneza platform ya mwanzo mpya, platform for a new beginning katika jina la Yesu. Deuteronomy 33:24. Naomba mtu anisomee dakika moja tu, niombee hawa watu. Tunakanyanga mafuta, wachawi tunawakanyangia chini, waganga tunawaweka chini ya miguu yetu, na mahali utakapokanyanga alama yako itaonekana, sauti yako itasikika. Soma.
Neno linasema hivi. About Asher he said,
About Asher he said, ebu ambie jirani, Asher hayuko, ni mimi niko.
yes. Yes.
Ehe, alisemaje?
Most blessed of sons is Asher.
Most blessed of sons is Asher. Nataka Kiswahili.
Haya, and then it continues to say this.
Ehe.
Let him be favored by his brothers,
Let him be favored by his brothers
and let him bathe his feet in oil.
and let him bathe his feet in oil. Unasikia? Hebu Kiswahili.
Inasema hivi 24 Kiswahili.
Ehe.
Haya, na Asheri akamnena, na abarikiwe Asheri kwa watoto,
Na Asheri akamnena, abarikiwe Asheri kwa watoto.
na akubaliwe.
Jioni ya leo ninakubariki kwa uzao katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen.
Another translation inasema, na Asheri abarikiwe kwa uzao.
Yes.
Leo ninakubariki kwa uzao.
Amen.
Uzao wa tumbo yako ukabarikiwe.
Amen. Amen.
Uzao wa mikono yako, kazi zako zikakuletee faida, kazi zako zikakuletee mafanikio, kazi zako zikakuletee kuendelea.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Hivyo ndivyo Biblia inasema, abarikiwe kwa uzao.
Naam.
Chochote unaguza kinazaa, popote unaenda pananawiri.
Yes. Amen.
Yakobo kufika kwa Laban, mambo iligeuka, mambo yakaanza kuenda vizuri.
Yes.
Kwa sababu Yakobo alikuwa.
Amen.
Sasa wewe popote unaenda, after hii Shiloh, mambo yakakue mazuri.
Yes. Amen. Amen.
Ubebe kibali, uwezo wa kuzaa, uwezo wa kuzaa.
Yes. Amen.
Ehe, akasemaje?
Na akubaliwe katika nduguze.
Na akubalike katika nduguze.
Na yes, yes.
Leo tumefuta roho yote ya rejection.
Naam.
Popote utaenda, unaenda kukubalika.
Yes.
Milango yako inaenda kufunguka.
Naam.
Yeah, hiyo ni baraka Asheri alipewa. Number 1, lazima abarikiwe kwa uzao. Chochote anaguza anakuwa na nguvu ya kuzalisha.
Naam.
Kuna alama ya multiplication. Yaani yeye akishika kitu kunakuwa na multiplication. Hiyo ndio baraka ya kwanza unapokea leo.
Yes.
Multiplication, nguvu ya kuzaa.
Amen. Naam.
Haleluya.
Amen.
Number 2, akubalike.
Yes.
Hawezi ukazaa kama haujakubalika. Na ndio nasema akubalike kwa nduguze. Ndugu zako ni wale unakutana na wao.
Naam.
Popote ukienda watu wanakufavor.
Yes.
You shall be favored. Utakubalika.
Amen.
Watu watakufurahia. Milango yako itafunguka kwa urahisi katika jina la Yesu. Hiyo ni namba 2 alipewa. Namba 3,
Number 3, haya. Na achovye mguu wake katika mafuta.
watoto wote wa Yakobo hakuna mtu alichovya miguu kwa mafuta, ni huyo tu, na achovye miguu yake kwenye mafuta.
Naam. Naam.
Unajua siri ya mafuta ni kubwa sana. Number 1, mafuta, mtu akikanyanga mafuta, popote anakanyanga baada ya kutoka kwa mafuta, alama zake zinaonekana.
Naam.
Popote anapita inajulikana alipita hapo.
Yes.
Natangaza umiliki na utawala.
Amen.
Natangaza umiliki na utawala.
Yes.
Miguu inaongea kuhusu umiliki na inaongea utawala.
Naam. Yes.
Na hauwezi ukatawala kama haujasikika. Na ndio Biblia inasema,
Makomeo yako yatakuwa ya chuma na shaba.
unaona, baada ya kuchovya miguu kwenye mafuta, makomeo yako yatakuwa ya chuma na shaba. Hiyo ni nguvu ya utawala na nguvu ya umiliki.
Yes.
Yaani popote unaenda, unakumbuka the four lepers, Mungu aliweka miguu yao nguvu, wakasikika kama jeshi kubwa.
Yes. Naam.
Mahali popote utakanyanga, utasikika kama jeshi kubwa, utakubalika, alama yako itaonekana.
Yes.
Kutakuwa na umiliki na kutakuwa na utawala.
Naam.
Kutakuwa na umiliki na utawala. Kuna watu wamenyimwa nguvu ya kumiliki.
Yes.
Yaani they can work, unafanya kazi lakini ikifika kumiliki, vita inaanza. Story inaanza, unalipa shamba kwa vita na shida, ikifika kupewa title deed inakuwa kesi. Ni mtu ambaye hana nguvu ya umiliki. Na Biblia inasema, but upon Mount Zion, Obadiah 1:17. But upon Mount Zion there shall be deliverance. There will be holiness, and the house of Jacob shall possess their possession.
Amen.
Sasa nikisoma the house of Jacob shall possess their possession. Nauliza, how do you possess your possession? Kwa hivyo kuna vitu watu wako navyo lakini si zao. Kuna vitu uko nazo lakini haujamiliki. Unaweza ukatolewa anytime. Ni kama mtu anaendesha gari anasema ni yake lakini hana logbook, hana ownership. Ni kama mtu anaendesha GK, ile gari ya GK, hata ulinge na hiyo gari aje, si yako, sio? Ingawa watu wa magari wakihesabiwa unahesabiwa, lakini gari ya government of Kenya si yako. Sasa kuna watu leo unapokea nguvu za umiliki, nguvu za umiliki.
Amen.
Unakuwa na nguvu za kumiliki. Possessing of possessions.
Amen.
Possessing of possession.
Amen.
Nguvu ya Mkristo ni wakati unabarikiwa, unaanza kuona ishara za umiliki. Haleluya.
Amen.
The touchables. Si sasa mumepokea ile ya roho, lakini sasa kuna kupokea ile inaitwa the touchables.
Yes. Naam.
Unapokea the touchables.
Touchables.
Na hiyo ndio neno liko pale, ate makomeo yake itakuwa ya chuma na shaba.
Na shaba. Naam.
Yaani ni kumaanisha anapewa umiliki na utawala. Ehe.
Na kadri ya siku zako ndivyo zitakavyokuwa nguvu zako.
Na kadri ya siku zako ndivyo zitakuwa nguvu zako. Yaani unapokea kitu ingine inaitwa long life. Ambia jirani long life.
Long life.
Na sio long life peke yake. Biblia inasema na kadri ya siku zako na nguvu zako pia. Kumaanisha sio kuongeza nywele nyeupe peke yake. Ukiongeza nywele nyeupe unaongeza nguvu. Haleluya.
Naam.
Nywele nyeupe zikipita unaangalia kagorofa kanapanda. Hiyo ndio kuongeza nguvu.
Naam.
Unaongeza hata shekeli.
Naam.
Ambia jirani hata shekeli.
Haleluya.
Ai. Ukiongeza at as thy days so shall your strength be. Unaona vile siku zako zinaongezeka na nguvu zinafanya nini?
Zinaongezeka.
Zinaongezeka. Unaongeza kakitu kwa mfuko, unaongeza mtaji, kagorofa, kagari, kashamba. Sio kuongeza mabibi. Najua kuna watu nguvu zikiongezeka wanaongeza mabibi. Sio kuongeza mabibi, ni kuongeza mali. Inua mikono yako juu, rudia nyuma yangu. Bwana Yesu, usiku wa leo nimepokea neno, nimepokea baraka.
Bwana Yesu. Kwa usiku wa leo nimepokea neno, nimepokea baraka.
Leo ninatangaza kutawala, kumiliki, kuinuka na kuangaza katika jina la Yesu.
Leo ninatangaza kutawala, kumiliki, kuinuka na kuangaza katika jina la Yesu.
Baba, ninaachilia baraka juu ya watu wako, ukaniruhusu mimi mtumishi wako kuifanya hii ibada ikakubalike mbele zako.
Yes.
Watu hawa nira zikavunjike, uchawi ukaharibike, kama vile uliongea kuhusu territories, wakaingie kwa territories zao, wakazichukue zote katika jina la Yesu.
Yes. Naam. Yes. Yes.
Ninawabariki leo katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tusimame wote, inua mikono yako juu. Baba, ninatangaza hii ibada itakubalika na itakuwa ya baraka kwa watu wako katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wale wa sinagogi wanajua tunapita hapa juu ya mafuta, tukikanyanga mafuta, wewe na matatizo yako na vita zote ulipigana, unaingia kwa season mpya katika jina la Yesu. Ingia hapa kwa maombi.
Ninataka uimbaji wangu Baba, wewe ni uzima wangu, ninacheza
Rekarababo rabashanda rabaganda kerabaganda rababozaya.
yako Ebeneza, we msingi wangu,
Baba, rabashanda rabaganda,
Jiwe langu la thamani, thamani sana, jiwe langu la pembeni la kuimani sana, oh, Ebeneza, jiwe langu,
ni kutamani jiwe langu la thamani, taji sana, Ebeneza, Ebeneza,
msikanyange kapeti na mafuta.
Ebeneza, jiwe
Ebeneza,
Rabashanda rabaganda kerabaganda rababozaya rekaboshita rabaganda, nira zote zikaharibike.
langu, Ebeneza, jiwe langu,
Ninataka maisha yangu yajengwe juu yako, ninataka ndoa yangu
Naomba mafuta.
ijengwe juu yako, nyumba zilizojengwa juu yako Yawe,
Hazivunjiki kamwe.
vunjiki kamwe,
ndoa zilizojengwa juu yako Yawe.
hazivunjiki kamwe,
Ninataka uimbaji wangu Baba,
ujengwe juu yako,
Navunja nira zote, sauti zote za kipepo zikaachie watu wako katika jina la Yesu.
yangu Baba,
I speak blessing, naachilia kibali katika jina la Yesu.
juu yako
Nira zote zivunjike, uchawi wote uharibike katika jina la Yesu.
we jiwe langu,
msingi wangu, jiwe langu la pembeni, thamani
Ashas, mjaribu kuvuruta watu huko,
jiwe langu,
sana, jiwe langu la thamani,
watu wavutwe, wavutwe huko.
sana,
Oh, Ebeneza,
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 jiwe langu,
jiwe langu,
Ebeneza,
Ebeneza,
jiwe langu, Baboyanda.
Jengwe juu yako
Rekabosita labaganda.
Nyumba zilizojengwa juu yako Yawe,
hazivunjiki kamwe,
ndoa zilizojengwa juu,
Natangaza baraka juu ya watu wako, na watamkia kibali, na
hazivunjiki kamwe.
mimi nataka uimbaji wangu,
watamkia favor. Mkono wako ukasimame juu yao katika jina la Yesu.
Jengwe juu yako,
wewe ni sauti yangu Baba, wewe ni
Rekaboshita labaganda.
wewe ni uzima wangu,
uzima wangu, ninataka
Ebeneza.
ujenge juu ya mimi nataka
Naomba tuketi kidogo, dakika moja tuketi. Jaribu kuvuta watu. Ushers.
Ebeneza, jiwe langu,
Ebeneza
Ebeneza,
jiwe langu,
oh, Ebeneza, Ebeneza,
jiwe langu.
kubaliana na neno lako Bwana, nitasimama na neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana,
Lekarababoyanda,
Na nitasimama na neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako,
lekarababoyanda. Ninaachilia kibali juu ya watu wako. Ushers.
neno lako Baba, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama na neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Baba, nitasimama na neno lako, kubaliana na neno lako Baba, nitasimama na neno lako Baba,
Rekarababoyanda, rekabosita labaganda.
Kubaliana na neno lako Bwana, na nitasimama na neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, na nitasimama kwa neno lako nakubaliana,
Bwana, Bwana, rekarababoyanda, rekabosita labaganda, lekarababoyanda, oh rikarababoyanda.
nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama na neno lako Bwana,
Bwana,
kubaliana,
nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana kwa neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana.
kubaliana, nitasimama, kubaliana na neno lako Yesu, nitasimama na neno lako Bwana, kubaliana,
Nakubaliana kwa neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako
lekarababoyanda. Bwana,
neno litasimama, neno litasimama, ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
neno litasimama, neno litasimama, na ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama,
Neno litasimama,
neno litasimama,
Lakini neno litasimama. I got my mind made up, and I won't turn back, 'cause I want to see my Jesus someday. I got my mind made up, and I won't turn back,
'Cause I want to see my Jesus someday.
I got
Tumekuja kusema